Asante sana Levina Kateule. Baadhi ya wakazi katika kijiji cha Gumali wilayani Maswa mkoani Simiyu wameiomba serikali kusaidia ujenzi wa miradi ya umwagiliaji ili waweze kukabiliana na tishio la njaa linalosababishwa na hali ya ukame. Wakazi hao wamesema kuwa kufuatia hali hiyo ya ukame wameamua kujiunga katika vikundi na kuanza ujenzi wa miundombinu ya mradi wa umwagiliaji maji kwa lengo la kumwagilia mazao yao. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Simiyu.
Zaidi ya miaka 5 iliyopita, mito mingi katika mkoa wa Simiyu ilikuwa ikitiririsha maji kwa kipindi kirefu cha mwaka na hivyo kuwa msaada mkubwa kwa wakulima kupata mavuno ya kutosha na kuondokana na tatizo la uhaba wa chakula kupitia mito hiyo. Lakini hivi sasa hali imebadilika. Mito hiyo imekuwa ikikauka kutokana na kushamiri kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu na kusababisha wakulima kukabiliwa na ukame, hali iliyowasukuma wakulima hapa katika kijiji cha Gumali wilayani Maswa mkoani Simiyu kuamua kuanzisha ujenzi wa miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji kwa mazao mbalimbali yakiwemo ya mboga mboga na zao kuu la mpunga.
Tumeamua kuanzisha huu mtaro ili utuletee faida, kwa sababu maji waga yanapita tu kwenye mto huu na unaenda sehemu za mbali. Tumeamua tupitishe kwenye mashamba yetu ili tuweze kulima kilimo za kisasa cha mpunga kwa ajili ya umwagiliaji.
Kilimo cha mboga mboga ndicho wameanza nacho wananchi hawa, huku mashamba mengine yakiwa katika hatua za maandalizi, lakini kikubwa kwao wanaomba msaada kwa serikali kuungwa mkono katika kilimo cha umwagiliaji.
Tumekubali kabisa kushirikiana na wananchi wetu, tumekusanya mawe kama unavyoyaona pale, mawe tumekusanya sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Tunaomba na sisi serikali sasa itushike mkono ili tuweze kuendeleza kilimo chetu.
Na tayari kuna wadau wameanza kuguswa na kusaidia baadhi ya vifaa vya umwagiliaji, kwani juhudi zao zimeanza kutambulika,
iweze kuwasaidia kuendelea na juhudi zao za bustani ili walime nyanya, vitunguu na mahindi yale ambao wanalima wakati wa kiangazi, ili kwamba waweze kujipatia kipato kwa kuyauza, lakini mengine waweze kuyakausha kwa ajili ya chakula chao.
Watu wengine wanakaa kwenye vijiwe wanavuta bangi badala ya kujishughulisha. Kama unavyoona vijana hawa sasa wanachapa kazi muda wote,
na kamwe hawataachwa.
Niko bega kwa bega na wao ili kwamba tuwasaidie waweze kuongeza kipato chao zaidi.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Maswa.
Asante sana Grayson Kakuru kutoka